Pewa miradi hii pacha wa kujenga soko la Chuini pamoja na stendi ya mabasi katika eneo hili la Chuini, ambazo zote mbili zilikuwa tunaenda nazo kwa pamoja, lakini leo tunakuja mbele yenu kuwaelezea maendeleo ya ujenzi huu. Kama mnavyoona nyuma yangu, stendi hii ya eneo hili la Chuini ama Kwanyanya tayari lina asilimia kubwa sana kukamilika. Sasa tuko kwenye finishing, pamoja na changamoto zote ambazo tulizipata kwa kama mnavyofahamu ndugu wananchi, kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo tata kwa sababu lilikuwa ni shamba la mpunga. Mvua zimekuja nyingi sana, lakini mpaka hatua hii tuliofikia tumeona tuwaletee maendeleo haya, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutaka wananchi wa eneo hili waweze kupata stendi badala kuhangaika kama ilivyokuwa hapo awali.
Kwa upande wa kituo mpaka sasa umefikia asilimia 90 kama tunavyoona mazingira, kila kitu tayari, njia zake zipo tayari, ambao kuna njia islands 4 ambao moja na njia zake 6 ziko hapa kwa ajili ya mabasi, ambayo inaweza ikabeba coverage more than 100 buses at a time katika kituo hichi. Kituo tayari kiko asilimia 90. Tunachosubiria sasa hivi ni uwekaji wa taa ambazo tayari ziko njiani, muda wowote tunaweza tukazipokea kutokea sasa, na once tukizipokea zitafungwa, na kwa upande wa kituo mradi utaweza kukabidhiwa.
Kwa kujengwa hicho kituo kipya itakuwa ni vizuri, kwa sababu hapa magari hazijakaa mpangilio. Watu wengine tukishuka tunaulizia gari ya Bububu iko wapi, wapi Union iko wapi, yani ni eneo dogo. Kwa hiyo tukipata ile eneo kubwa itakuwa ni faraha, ni eneo kubwa, gari zitakaa kwa utaratibu maalum, tutajipanga za wapi tutajua zinakaa wapi za fuoni. Kwa hiyo tunafurahia kwa kupata hiyo ni stendi nzuri.